Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya mchezo wa jana kati ya Mbeya City na Yanga, mambo mengi yanazidi kuibuka kupitia mitandao ya kijamii. Mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young African wanazidi kuibua mambo mazito mara baada ya draw ya jana kati ya Yanga lakini pia na Mbeya City. Mashabiki wengi nimeona hapa wanailaumu benchi la ufundi lakini pia na mbinu za kocha KAZE kuanzisha baadhi ya wachezaji katika kikosi cha kwanza kwa mchezo ambao ulikuwa ni mgumu, lakini pia katika mazingira magumu ya jana, ukilinganisha aina ya uwanja na wa wachezaji wengine ambao wamekuwa sio wazoefu katika viwanja kama vile. Nitaomba nianze na Meku Mjanja ambaye ni mwanachama na mpenzi lakini pia na shabiki kindakindaki wa Yanga, akizungumzia wachezaji ambao wameanza katika kikosi cha kwanza jana na ambao waliathiriwa na mazingira, kitu ambacho benchi la ufundi walibidi watathmini na watafakari mapema kabla ya kuanzisha wachezaji wale, kitu ambacho kimepelekea Yanga Sports Club kuto kupata matokeo ambayo yanaridhisha. Aina ya mechi, aina ya uwanja, ugeni wake kwenye timu, aina yake ya uchezaji, yote kama hayo ameainisha kwamba ni aina ya mechi, aina ya uwanja, ugeni wake kwenye timu, aina ya uchezaji. Na chini anaweka caption nyingine ndefu sana, anasema hivi: ndo vitu ambavyo vinafanya niseme kuwa haikuwa sahihi kuanza kwenye mechi ya jana, achilia mbali kuanza sababu yake iliyochelewa sana. Yaani jamaa katika zile dakika alizocheza alikuwa na kiu ya kutaka kuonyesha, ila tatizo wakati anataka kuonyesha uwezo wake ni wakati timu inataka matokeo zaidi. Nilizani Kaseke angeanza alafu yeye aingie tukiwa tunaongoza, ingekuwa ni vizuri kwake, maana angekuwa hana pressure yoyote. Farid Musa mechi nyingi za mikoani huko naye zinamkataaga kutokana na aina ya uchezaji. Nilizani Nchimbi au hata Haruna Niyonzima angeanza. Nilichokiona maybe mwalimu anakosa ushauri mzuri na ushauri anapata, ila sio ushauri sahihi kuendana na mazingira. Yote kwa yote mechi ilikuwa ni ngumu na matokeo niliyoyatarajia cause nilivyokiona kikosi niliona kabisa benchi la ufundi litakuwa haijajua limeanza mzunguko wa pili. Mechi zinakuwa ngumu zaidi, maana huu ndo muda wa aliyepata kapata, aliyekosa kakosa. Wajitafakari mapema, wasianze kulalamika sijui refa sijui nani, yani wajue tunapoelekea penalty zitafunikwa sana na timu inahitaji iandaliwe kwa mapambano haswa, na ndio maana mimi nalia na mtu mzoefu kwenye benchi la ufundi, na kama hayupo waambie kabisa kuwa round imeanza na iko tofauti kabisa na raundi zote. Huyu anasema haina haja ya kumlalamikia refa, lakini ni timu ijiandae. Raundi ya pili ni raundi ambayo penalty zitakuwa ni nyingi, makosa yatakuwa ni mengi na kashikashi zitakuwa ni nyingi kuliko raundi zingine zozote. Ni maneno ambayo yamekuwa ni mazuri sana, ambayo yanaweza kukutia moyo lakini pia yakakupa nguvu ya kupambana zaidi, ambayo yameandikwa na Meku Mjanja ambaye ni mwanachama kabisa wa Young African lakini pia shabiki kindakindaki wa klabu hiyo. Lakini pia niseme kwamba mwingine ambaye ni mdau wa michezo ni shabiki kindakindaki wa Yanga, anafahamika kwa jina la Haruna Niyonzima. Anatumia jina hilo katika mitandao ya kijamii, naye akaamua aelezee kile ambacho anaona ni sahihi kulingana na mchezo wa jana, yale yaliyotokea. Ameanza akisema hivi: somo moja ambalo kocha Cedric KAZE amelipata katika mchezo dhidi ya Mbeya City jana ni kuwa Deus Kaseke ndiye mchezaji muhimu sana katika safu yake ya ushambuliaji. Kaseke anapaswa kuendelea kuwa katika kikosi chake cha kwanza, kwani amedhihirisha kila mara anapokuwa uwanjani anaweza kusababisha jambo. Hapa tunazungumzia kiungo mshambuliaji ambaye ndiye kinara wa mabao kwenye kikosi cha Yanga akiwa amefunga mabao matano. Katika mchezo dhidi ya Mbeya City, Yanga iliongeza kasi ya mashambulizi baada ya Kaseke kuingia. Naamini kama angekuwepo uwanjani tangu kipindi cha kwanza, pengine Yanga ingefunga mapema tu. Lakini pia anasema hivi, kuna nafasi nyingi ambazo zimepotezwa katika kipindi cha kwanza. Yanga ingeweza kumaliza mchezo mapema sana kama akina Faisal Salum, Michael Sarpong na Fiston Abdulrazak wangekuwa makini katika nafasi adimu walizozipata. Lakini dakika 20 ambazo amecheza Kaseke zilikuwa na thamani zaidi, kwani alifunga bao pekee la Yanga. Hayo ni maoni ya baadhi ya wadau wa Yanga wakizungumzia mchezo wa jana kati ya Mbeya City na Yanga ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Je, we unayapi na unayachambuaje au unayafikiriaje maneno haya ambayo yametajwa na baadhi ya wadau wa michezo katika mechi ambayo imetokea kwa siku ya jana? Unaweza ukashare maoni yako kwenye para comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.